Tamasha letu ambalo hufanyika kila mwaka katika madrasa hii ya Neema Alwalihi, jumuisha masomo mbalimbali ikiwemo tahfidhi al-Quran, hadith, sira, fiqh. Katika upande wa masomo ya fiqh, hadith na tauhidi, nayo hayakuachwa nyuma katika madrasa hii. Ndio leo mkashuhudia vijana wadogodogo wakitusomea hadithi mbalimbali na sira ya Mtume Muhammad. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya pia kuna changamoto zifuatazo. Kwanza ni kwa wanafunzi ambao wanatumia muda mwingi katika masomo ya kidunia, yaani tuition. Inafika hadi siku za Jumamosi na Jumapili hawapatikani madrasa. Kwa hiyo tunaomba wazazi na wanafunzi wasiangalie upande mmoja, bali waangalie na upande wa elimu ya madrasa ambayo ina mafanikio duniani na akhera. Pili, kwa wazazi ambao hawahudhurii katika vikao vya madrasa wakati ustadhi au uongozi wa madrasa wanapohaida. Tatu, ni swala zima la ada ya mwezi. Pia kuna baadhi ya wazazi ambao wanachelewesha kutoa kabisa, jambo ambalo linapelekea kumkatisha tamaa ustadhi na kurejesha nyuma maendeleo ya madrasa na Uislamu kwa ujumla, kwani umoja na ushirikiano ndio kila kitu katika kuendeleza kila kitu. Ndugu mgeni rasmi, licha kuwa kuna changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa zaidi ambayo ni ndio kiini cha risala hii ni suala zima la harakati za kupata eneo la kutosha kwa ajili ya kujengea madrasa na msikiti, kwani jambo hili limekuwa tatizo sugu katika eneo letu, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wanafunzi kukaa nje ya madrasa kutokana na udogo wa madrasa yenyewe ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao huongezeka siku hadi siku. Vile vile katika upande wa ibada, haswa swala, pia inakuwa haitekelezwi ipasavyo na wengine kutoswali kabisa. Hii ni kutokana na msikiti kuwa mbali na sisi. Ndugu mgeni rasmi, pia mwamko wa dini umekosekana kwa sababu hatuna msikiti karibu yetu. Inafika hadi muda wa swala, baadhi ya watu wanaswali katika nyumba zao, huku wengine wameweka ngoma na maredio kwa sauti za juu. Narudia tena, ngoma na maredio kwa sauti za juu na kuwashughulisha wale wanaoswali. Wakati huo huo, wao walioweka ngoma ni Waislamu. Kwa hiyo tunaamini tutakapopata msikiti katika eneo letu, watu wanaweza kuzinduka kiimani insha Allah. Kwa hiyo tunakuomba ukiwa kama ni miongoni mwa viongozi katika jamii yetu, ututafutie misaada na wafadhili ili tuweze kutatua changamoto hizi, kwani tunaamini wewe kwa vile ni kiongozi wa juu unajua njia na utaratibu tofauti na kupata misaada na wafadhili ili nasi tuweze kupata eneo la kujengea madrasa na msikiti. Mwisho wa uongozi wa madrasa hii ya Neema Alwalihi inatoa shukrani za dhati kwako, kwa mashehe, majaji, maustadhi na wageni wengine kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa shughuli yetu hadi kufikia muda huu. Insha Allah, Allah atakulipeni kwa hili.
Amin.
Pia tunatoa shukrani za dhati kwa mzee wetu aliyejitolea sehemu ya nyumba yake kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, yaani madrasa, naye Allah atamlipa kila la heri insha Allah. Vile vile tunatoa shukrani kwa wale wote waliofanikisha kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha shughuli yetu inafanyika kadri Allah alivyotuwezesha. Tunasema hatuna la kuwalipa ila Allah subhanahu wa ta'ala ndio mlipaji wa kila kitu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan
Amin.
Wa amala mutaqabbal. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.